Ili uwe kwanza kupata kila story, fanya kusubscribe kisha bofya kengele. Na tutakunyapia kila kona. Sisi si Hot Chamber wanoko.
Na mambo ni aje, mambo ni vipi mdau wangu? Hope uko poa kabisa na mimi pia niko good yani. Nazidi kushukuru kwa kuzidi kuonyesha support yako kwetu, lakini pia nikukaribishe kwa mara nyingine tena ndani ya Hot Chamber TV na kuletea hot news kila siku kwa masaa tofauti tofauti. Ikiwa ni wakati mwingine tena, basi Hot Chamber inakukaribisha kwenye channel yako pendwa hii kabisa, ikiwa lengo ni kuburudisha, kukuelimisha, kukufundisha pia kwa matukio mengi mazuri yanayo trend kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia hata yale ambayo hawayafahamu. Basi kazi yetu ni kukusogezea kwa ukaribu zaidi zile habari zote kuhusiana na mastaa wetu watu maarufu zaidi wa ndani na hata nje ya nchi pia. Ikiwa muda huu bana nimekusogezea story kuhusiana na Nandy, Official Nandy, kuhusu kuguswa sana na msiba wa Ruge na hata jana baada ya mazishi kuonekana akiwa bado kwenye kaburi la marehemu Ruge kwa ajili ya kuomba, kumfanyia sala zake za mwisho, lakini pia kuwasha mishumaa na vitu vingine kama hivyo. Sasa ukitaka kujua Nandy kwa nini kaumizwa zaidi kwenye msiba huu, basi nisikilize kwa makini, nikupe yaliyojiri na nikupe yani habari kwa undani zaidi. Na hatimaye zoezi la kuweza kumpumzisha mwili wa marehemu Ruge Mutahaba ambaye alifariki siku kadhaa zilizopita umekamilika siku ya jana ya tarehe 4 ya mwezi wa 3 katika mji wake wa Bukoba, ambapo mamia ya waombolezaji waliweza kushuhudia na kumpumzisha huyu bosi wetu. Sasa kifo hiki cha Ruge kimeonekana ni pigo kubwa sana katika industry ya Bongo Flava, lakini pia katika tasnia nzima ya sanaa. Tumeona wasanii wengi wa muziki wa Bongo Flava, lakini pia waigizaji wameguswa kwa asilimia kubwa sana kwa kumpoteza Ruge Mutahaba ambaye alikuwa ni daraja la mafanikio ya wasanii mbalimbali na watu wengi tofauti tofauti hapa nchini Tanzania na hata nje ya Tanzania pia. Na miongoni mwa wasanii ambao wameonekana kuguswa sana na msiba huo ni msanii anayejulikana kwa jina la Barnaba Classic. Lakini pia kuna msanii kama Msami na Nandy. Hao ni wasanii ambao wameonekana kuguswa sana tena sana. Nyewe wenyewe ni mashahidi yani kama mlikuwa mkifuatilia sana. Labda pengine ni kutokana na ukaribu waliokuwa nao na Ruge Mutahaba, lakini labda kutokana na vile vitu ambavyo Ruge amewafanyia katika maisha yao. Tunaona kwa mfano msanii Barnaba ni msanii ambaye amepata sapoti kubwa sana kutoka kwa Ruge tangu alivyokuwa THT mpaka akaanza kufahamika kuwa mtu mkubwa mpaka hivi sasa. Lakini pia Msami ni miongoni mwa wasanii wa THT ambaye bila Ruge wala asingefahamika kama yeye ana kipaji au ni msanii. Kwa sababu Ruge alimchukua na kumtambulisha kwa jamii kwamba Msami naye ana kitu ndani yake. Msami naye ni msanii. So kutokea hapo Msami akaanza kujulikana, huenda ndo maana ameumia sana kwa kumpoteza mtu muhimu kwenye maisha yake. Lakini pia Nandy jamani, kwa asilimia kubwa naye ameonekana kuguswa sana na msiba huu kutokana na mambo kadha kadhaa ambayo huenda Ruge ameyafanya kwenye maisha yake. Na ni msanii ambaye amemake sana headline baada ya kuonekana kuumia zaidi ya wengine, na zaidi ni pale alipokuwa karibu sana na familia ya marehemu. Kuna posti fulani niliona eti mtu anauliza, huyu Nandy jamani kukaa sehemu moja na wazazi wenza wa Ruge, je, na yeye ni miongoni mwao au ni vipi? Kwa sababu alionekana kukaa pamoja na wale wanawake ambao alizaa nao Ruge, wakina Zamaradi, wakina Kei na wengine wengi. Jamani, watu ni wana visa. Na kitu ambacho nahitaji kuzungumzia leo ni kuhusu ile picha inayoonyesha kwamba Nandy amekesha kwenye kaburi la Ruge Mutahaba. Yaani baada ya mazishi siku ya jana jioni, watu wengi wakatawanyika eneo lile, lakini yeye akaonekana kubaki karibu na kaburi lile akiwasha mishumaa na kuzidi kumwombea marehemu Ruge. So ni kitu ambacho kimesikitisha wengi sana na kuwashangaza pia. Huenda Ruge ana mchango mkubwa sana kwenye maisha ya Nandy jamani, maana Nandy ameumia mno kupita wote. Lakini pia siku ya Jumamosi kwenye ibada ya kutoa heshima za mwisho pale kwenye viwanja vya Karimjee, Nandy alipoenda kuimba ule wimbo wa Nikumbushe, kwanza inasemekana ni wimbo ambao alikuwa akiupenda sana bosi Ruge. Ulionekana kuwa bora sana kwake hata alipokuwa hospitali, ulikuwa ukipigwa sana kwa ajili ya kumfariji. Ni wimbo ambao una maneno ya kufaraja kwa kweli, wimbo wa Angel Benard ambao Nandy aliufanyia cover. So Nandy akaona ni vema au wimbo ule wimbo ambao alikuwa akiupenda sana Ruge, lakini alipata wakati mgumu sana kwenye kuimba ule wimbo, yani alishindwa kabisa kuimba kutokana na uchungu na maumivu aliyoyasikia akifikiria ni mtu wake wa muhimu kaondoka. Hadi Mwachi ambaye ni mtoto mkubwa wa marehemu Ruge akapanda kwenye ile stage kwa ajili ya kumsaidia kushuka jukwani, kwa sababu alishindwa kabisa kuendelea yani kuimba. Kwa anaimba huku analiangalia mbele yake kuna jeneza la mpendwa wake. Yani so sad, unajua ni kitu ambacho hata wewe mwenyewe yani light kama ungevaa kiatu ungejua yani jinsi Nandy anayopitia maumivu ni kiasi gani anayopitia. Hakika Nandy ameumia sana tangu mwanzo wa msiba mpaka jana kuonekana kukesha kwenye kaburi lake, yani inasikitisha sana. Lakini kuna posti fulani niliona siku za nyuma ikiwa inamuelezea Nandy. Ngoja nikusomee kwanza jinsi ilivyo. Kuna posti fulani hivi kutokana na Nandy Kuumia sana. Kuna posti fulani ilikuwa, kuna shabiki fulani akaposti akasema baada ya news za msiba kubreak, yani baada ya news za taarifa za msiba kutoka, Nandy alifaint, yani alizimia, na alipoamka akawa anawaambia anataka kwenda SA, maana ya South Africa. Yani alikuwa kama kichani, anataka kukimbia airport bila viatu. So management yake wakamkatia tiketi akiwa katikati ya safari akafaint again. Yani akiwa katikati ya safari kwenda huko South Africa ambako walisikia kwamba ambapo Ruge alikuwa akipatiwa matibabu baada ya kusikia taarifa kwamba Ruge amefariki. So katikati ya safari, yani kwenye ndege akafaint tena, yani akazimia. So Nandy alikaa hospitali for few hours, kwa muda mchache, yani kwa muda wa masaa kadhaa ikabidi Nandy apelekwe hospitali hadi pale alipopata nguvu na kurudi, na alipata nguvu na kurudi airport na mwili wa marehemu akiwa na familia ya marehemu. So Nandy was there tangu Ruge anaanza kuumwa, anaenda India, Kairuki hadi ACA. In short, Nandy will never be the same. Yani kaumia mno. Kama alikuwa karibu na marehemu Ruge kiasi hiki kwamba yani katika kuumwa, kwa alipoenda India, alipokuwa Kairuki, alipokuwa South Africa, Nandy alikuwa pamoja naye sana, na ndio maana kaumia, na ndio maana hata familia yake inamchukua kama ni miongoni mwa familia, unajua. So issue ndio iko kama hivyo kwamba Nandy alikuwa naye mara nyingi hospitali bosi Ruge. Inaelekea walikuwa na ukaribu wa hali ya juu, ndio maana kaumia mno. Je, wewe ni nini mtazamo wako juu ya hili? Basi utaachia hapo comment yako kuhusiana na habari hii, lakini vile vile utalike pia. Kwa habari nyingine zaidi usikae mbali na channel yako, lakini pia kama hujasubscribe basi fanya hivyo ili uweze kupata habari zetu kwa urahisi zaidi. Nikutakie wakati mwema.